Je, mechi ambazo hazina uzito mkubwa, viingilio vipunguzwe ama wako na maandalizi kuelekea mechi za mikoani? Tuko poa?
Tupo poa kabisa, naitwa Omari Ngunde kutoka Wekundu wa Terminal. Viingilio ni vya kawaida kwa sisi tu ambao tunaipenda timu yetu. 10,000 ni hela kawaida sana. Yaani hapa kuna watu wengine wana shughuli zao, maza pia Ijumaa ijayo tunaanza safari kwenda Tabora. Na tukienda Tabora pia tunaunganisha mpaka Manyara. Sasa hiyo yote tunafuata Simba yetu kwa mapenzi yetu wenyewe. Viingilio ni kawaida tu. Tumeenda Kagera tumelipa shilingi 10,000. Si kawaida yetu yani. Sasa tunaipenda timu yetu. Huwezi ukawa ushinde kwa kuangalia burudani kwa ajili ya shilingi 10,000. 10,000 ni hela moja ndogo sana.
Kwa sababu ya watu kutokuwa wengi kama mechi za ligi kuu, shida sio kiingilio.
Shida sio kiingilio. Hiyo ilikuwa mwingiliano tu wa ratiba. Kwa sababu wengine pia mtu katika maisha yake anakuwa na ratiba zake. Sisi ratiba za mechi kichwani kwetu wengi sana walikuwa nazo tangu mwezi wa 3. Hii imekuja kama emergency tu. Sasa emergency ya maisha ya watu pia huwezi pia kupangilia kuingilia mwingilio wa maisha ya watu. Sababu hii mechi zote zilikuwa mwezi wa 3. Sasa watu wajiandaa kwa mwezi wa 3.
Kwa hiyo mkujiandaa vizuri. Bwana mzee, na kwa.
Fresh vipi?
Tuko poa.
Namshukuru Mungu.
Mko wengi sana leo.
Kwa majina naitwa Hans Simba. Sisi tuna slogan moja tunaitwa mashabiki ambao tusiochoka. Yaani Simba ilipo na sisi tupo. Mechi ya leo usiseme mashabiki walikuwa wengi, mashabiki walikuwa wengi. Ila imetokea, unajua ligi ilivyosimama, watu wengi walijua ligi itaanza mwezi wa 3. Alafu mwisho wa siku ratiba ya TFF wanatoa, bodi ya ligi anakuambia FA ipo katikati ya wiki. Simeelewa. Kwa hiyo sisi kwa sisi mashabiki ambao hatuchoki, sisi hata kwa 30,000 sisi tunakuja. Na kingine unajua saizi tuna mechi tarehe 2 Tabora. Kwa hiyo watu wamewekeza nguvu sana tarehe 2 ya Tabora. Wakitoka Tabora tarehe 6 tunaenda kucheza Manyara. Simeelewa. Kwa hizo ruti hizo zote tunatumia gharama ni kubwa. Kwa hiyo watu wengine sio mpaka uje KMC. Kuna wengine wanaenda Tabora hawajaja KMC. Kuna wengine wanaenda Manyara hawaendi Tabora. Ila sisi wengine, sisi mashabiki tusiochoka, tunatoka hapa, tukitoka hapa tunaenda Tabora, tukitoka Tabora tunaenda Manyara. Kutoka Manyara tunarudi hapa.
Safi kabisa. Bwana, kila laheri kuelekea Tabora, sio?
Sisi sio kama wale wenzetu.
Wale wakoje?
Sisi tumeshinda ngapi kwani hapa? Matokeo sijajua ngapi?
Nimeona 6
6. Wenzetu wameshinda ngapi?
Hatujaja wengi
jana, 5.
5. Kwa hiyo hapo kuna tofauti hapo.
hatujaja wengi
Tofauti goli moja.
Goli moja.
Kubwa ni mkubwa tu.
Ila mmoja nasikia jana amefuzu nani robo finali klabu bingwa.
Yanga Afrika.
Hongera yake.
Wanakusikia wenyewe watakujibu. Anti mambo?
Poa.
Tuko poa?
Niko poa kabisa. Kwa majina naitwa Kodensiana Hamidu Msisi. Kwa kweli pamoja na hatujaja wengi lakini nafikiri umeona mpira umechezeka.
Chezeka ndio.
Ukubwa ni ukubwa tu. Mimi mwenyewe kwa najilaumu kwa nini wametuletea timu ambayo tunafanyia mazoezi. Hiyo timu nilikuwa tunafanyia mazoezi.
Mazoezi.
Mimi sioni kama kulikuwa kuna mechi inachezeka pale.
Kawaida.
Kawaida kabisa tulikuwa tunacheza mazoezi yani kwa ajili ya kujiandaa na timu ambayo tunazofuata.
Okay. Kwa hiyo kuiangalia Simba kwa 10,000 ni kawaida.
Ndio hivyo. Yaani mimi naona ilikuwa ndio ilibidi waweke 15,000. Kawaida yangu. Mimi hata kwenye mechi ya Yanga naenda hivyo. Siogopi na nalipa.
Shida sio viingilio.
Sio viingilio. Yaani sisi wana Simba, sisi hatuna shida kwenye pesa. Sisi tunataka furaha. Umeelewa? Sisi tunataka furaha. Hatuhitaji kuhusu masuala ya hela. Ni hivyo yani.
Kwa hiyo hata kama Simba ikacheza dhidi ya timu ya mtaani kabisa, bado viingilio vizingatiwe.
Viwekwe zaidi ya hapo. Na watu watajaa. So umeona mwenyewe pale uwanja nani? Mwembe Simba ule. Mwembe Simba.
Mwembe Simba.
Utaniambia Mwembe Yanga.
Umeshapapindua.
Tushapapindua mwenyewe umeona pale umati ule.
Haya.
Yaani mpira unachezwa kwa huku, watu wanacheza huku. Angalia mwenyewe. Ndio hivyo.
Mimi niwashukuru sana.
Asante na wewe pia.
Asante.